Ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Tukiwa kwenye tetesi za usajili wa NBC Premier League ambao zimesalia siku chache sana, ni kama siku tatu hivi ama yes, ni siku tatu zimesalia ama mbili usajili uweze kufungwa. Tukianzia pale Yanga, kumekuwa na stori nyingi kuhusiana na wachezaji ambao wanataka kuachwa na wengine ambao wanahitajika waingie pale. YACOUBA akiwa ni moja kati ya wachezaji ambao pia wanaonekana kupewa nafasi ya kuja kuichezea Yanga kama ambavyo alivyokuwepo pale, lakini akiwa ni kama mchezaji ambaye anapewa mahitaji yote lakini nje ya mkataba. Nadhani tunaelewana swala kama hilo. Sasa kuna taarifa ambazo zinasema YACOUBA ndo basi tena, na ni kwamba tu wakati Yanga ikirejea kambini, mshambuliaji YACOUBA Songne dili lake la kupewa mkataba mpya limeota mbawa rasmi kufuatia timu hiyo kukosa nafasi yake. Sasa Yanga ilikuwa inasafiri kumrudisha, kumradhi, inafikiria kumrudisha YACOUBA kikosini. Hata hivyo hilo halitawezekana kutimia kutokana na nafasi finyu ya wachezaji wa kigeni walionayo, na hivyo wanarudi tena mezani. Hata hivyo, baada ya YACOUBA, msala mwingine upo kwa kiungo Gael Bigirimana ambaye inaelezwa kuvunja mkataba wake ni gharama kubwa, au winga Tuisila Kisinda ambao mmojawapo anaweza kupoteza nafasi kupisha usajili wa beki wakati mpya wa kigeni ambaye ataingia kabla usajili haujafungwa. Hizo ndo taarifa ambazo zipo pale Yanga sasa, na mambo ndo jinsi yanavyokwenda hivyo. Nikukumbushe tena kwa mara nyingine, hii ni Talent TV. Kama bado hujasubscribe basi hujachelewa, endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram na hapa YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Kwa habari za michezo na burudani ni hapa hapa masaa 24 siku 7 za wiki. Tia comment pia tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Jina langu ni Ali Swaleh. Nitaelimishana pia utakuwa hujakosea. Chao.